Haya, anza tu na majina, useme mimi ni mamake na mtu fulani na matayarisho penye tumefikia.
Kwa majina mimi naitwa Asma Said kutoka Kongowea, Nyali, na mimi ndiye mamake bibi harusi Amina Khelef. Kwa hivyo sisi tunajitayarisha matayarisho ya kesho, harusi ya mtoto wangu Amina Khelef, na harusi itakuwa Diamond Jubilee Hall. Na Diamond Jubilee Hall matayarisho pia yatayarishwa, na kutakuwa na watu ambao ni kama watu 400 500.
Mtoto wenu anaolewa na mtu maarufu anajulikana, labda kama familia mnalichukuliaje swala hili?
Kama familia, jambo likipangwa na Mwenyezi Mungu huwezi kuliondosha. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu na ni siri yake. Sababu kijana ametoka Tanzania amekuja Kenya. Mimi sikujua kama mtoto wangu ataolewa na Alikiba, lakini Mungu ndo alopanga.
Mtoto wako ana miaka mingapi labda?
Mtoto wangu ana 23.
Mtoto wako wa kwanza ama mtoto wako wa mwisho?
Mtoto wangu wa mwisho.
Mtoto wa mwisho kwa watoto wangapi?
Wa 4, yeye ni wa 5.
Katika matayarisho labda kuna watu gani ambao tunawatarajia pale katika harusi, maanake ni mtu anahitajika.
Katika matayarisho kuna watu tofauti tofauti. Wajua siwezi kujua ni kina nani watafika, lakini kutakuja watu tofauti tofauti.
Upande ule tumejua kwamba kuna aliyekuwa rais wa Tanzania atakuja Kikwete. Labda upande huku Mombasa venye umesema wewe ni mtu ambaye unajulikana hapa, umefanya siasa, labda kuna wanasiasa ambao tunategemea wajitokeze katika harusi hiyo kesho.
Katika Mombasa gavana atakuwa hapo, Ali Hassan Joho. Lakini upande wa Tanzania sidhani kama watakuweko, manake kuna huko Tanzania pia wenyewe watafanya sherehe zao. Sasa mipangilio ya huko siwezi kujua kwa sababu bado sijaambiwa.
Hii sherehe ya kesho tunaita ni nini kwa upande kwa huku tunaita ni sherehe gani?
Sherehe ya kesho tunaita ni sherehe ya kupamba. Tunampamba msichana wetu kama kila mtu ajue ashaolewa, na tunamfanyia ile sherehe kumpamba, basi ndio ya mwisho ende kwa bwanake.
Kwa sasa yeye amefikia wapi yuko wapi ama anafanywa nini kwa sasa katika matayarisho ya tamaduni zenu?
Saa hii ameshamaliza shughuli zake zote za kutayarishwa na ametoka tu kidogo, amekwenda salon mpaka kesho ndio atakwenda rasmi kwenda kutengezwa, aletwe rasmi pale nini holini.